Kwa hiyo sisi kama EWURA tuko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane katika viwanja vyetu vya Themi hapa Njiro. Lengo kuu la kuja kwenye maonyesho haya, tumekuja kutoa elimu kwa umma ili watu au wananchi waweze kujua taasisi yao ya EWURA inafanya shughuli gani za udhibiti na imekwisha fanya nini, ina mafanikio gani kwenye eneo hilo, lakini vile vile kuna changamoto zipi ambazo kama taasisi tunazokutana nazo. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wanaopatikana kwenye mikoa hii ya kanda ya kaskazini, Kilimanjaro, Tanga, Manyara, waweze kutembelea maonyesho haya ya Nane Nane ambayo yanaendelea sasa hivi katika viwanja vya Themi hapa Njiro. Tulianza kuanzia tarehe 1 na kilele itakuwa tarehe 8, na siku zote hizo za maonyesho sisi kama EWURA tutakuwa pale, na niseme tu banda letu sisi linapatikana unapoingia tu maeneo ya jukwaa kuu, mkono wako wa kulia utaona banda letu hili la EWURA ambalo kufika pale tukupe elimu. Niseme tu katika masuala ya udhibiti, sisi kama taasisi ya EWURA tunadhibiti kwenye maeneo makuu mawili ambayo ni kiufundi, lakini vile vile maeneo ya kibiashara au ya kiuchumi. Kwenye maeneo ya kibiashara au ya kiufundi tunasema kwamba tunahakikisha kwamba huduma hii basi inatolewa kwa vile viwango ambavyo ni stahiki, lakini vile vile inapatikana kwenye maeneo mbalimbali kwa hali ya ulinzi, hali ya usafi, hali ya salama ikizingatia taratibu zote za kimazingira. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Lakini vile kwenye masuala ya kiuchumi basi sisi vile vile kama unavyoelewa huwa tunapanga bei za mafuta kwa nchi nzima. Lengo ni kumlinda mlaji, lakini vile kumlinda huyu mwekezaji ambaye anafanya hii biashara katika maeneo haya. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya EWURA imetupa sheria ya EWURA ya mwaka 2001 sura namba 414 imeainisha majukumu gani ambayo sisi tunayafanya. Moja ya jukumu ni utoaji wa leseni, lakini ufuatiliaji wa hali ya upatikanaji wa bidhaa hizi ambazo sisi tunazidhibiti, kuhakikisha kwamba bidhaa hizi basi zinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini kwa ubora, lakini kwa kuzingatia vile vile gharama ambayo tunasema ni gharama halisi, ili mlaji basi aweze kulipa kwa gharama ambayo ni stahiki, lakini yule mwekezaji au mtoa huduma hiyo naye aweze kupata faida ambayo itamfanya aweze kuweza kuendelea ile shughuli yake ikawa tunasema ikawa endelevu. Lakini tunalo jukumu jingine kubwa la utatuzi wa migogoro. Katika sheria ya EWURA ambayo ilitupa haya majukumu, sisi EWURA tumepewa kazi ya utatuzi wa migogoro kati ya mlaji na mtoa huduma ambayo sisi tunadhibiti. Mfano, mwananchi unapata changamoto ya au umeuziwa mafuta ambayo hayana viwango na unasema niende wapi? Moja ya kazi yetu sisi EWURA unatakiwa uje kwetu na sisi tutaifanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba basi yule aliyekuuzia mafuta ambayo unasema sio bora, haki yako inatendeka kwake. Lakini sisi tunafanya kaguzi za mara kwa mara kwa kujiridhisha kwamba huduma hizi ambazo sisi hizi sekta ambazo sisi tunazisimamia tunazifanya zitoe huduma ile kwa uhakika na kwa ule ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo niseme tu mwananchi, unapata changamoto ya mafuta, unapata changamoto maarufu kama sema bili bambikizi, umeletewa bili ya maji, umeletewa bili ya umeme, unasema swala la umeme au bili sio haki yangu au ni bili kubwa, na unaona kwamba hujatendewa haki. Usione kwamba serikali haipo, fika kwenye ofisi zetu za EWURA za kanda ya kaskazini ambazo sasa hivi zinapatikana kwenye jengo la PSSF Plaza hapa Arusha, ghorofa ya pili. Ukifika pale utatupata na sisi tutakusikiliza changamoto yako. Lakini niwaseme tu wananchi, unapokuwa labda na changamoto na unashindwa kufika ofisini kwetu, basi unaweza kupiga namba ya bure. Namba hii ni 0800 11 0030. Piga hii namba, ni ya bure, utapokelewa. Baada ya kupokelewa, utaeleza matatizo au changamoto ulionayo kuhusu hizo huduma ambazo sisi tunazidhibiti, na then sisi tutakupatia ushauri na vile vile kukusaidia uweze kufanya kutatua hiyo changamoto ambayo ina kana. Lakini kikubwa zaidi tunasema nini EWURA? Mtakapofika na Nane Nane hapa EWURA tuna kauli mbiu yetu inayosema EWURA inahakikisha mkulima na mfugaji anapata huduma bora za nishati na maji. Sisi hapa kama EWURA tupo Nane Nane, niwakaribishe mtutembelee ili muweze kupata hii elimu na kisha muweze kuhakikisha kwamba mambo yenu yanakwenda vizuri bila kupata changamoto yoyote. Na unapopata changamoto yoyote basi fika EWURA kuhusiana na masuala mazima kama ni nishati, kama ni maji, usafi wa mazingira. Hilo ni jukumu sisi EWURA tumepewa, tunalisimamia.